Hautashinda vita hii kwa kuendekeza vitu hivyo. Ya pili anayoitaja, akataja nini pea ya pili? Hebu soma tena.
Si kwa ufisadi na uasherati.
Ufisadi na uasherati. Akitoka kwenye sensuality anaingia kwenye impurity. Ufisadi iko kwenye brand ya impurity na uasherati ni kwenye impurity, something that defiles. Na lugha ameichange. Unapotoka pale ndipo unaingia kwenye ile ambayo ni grievous, ile ambayo ndio yani hauwezi ukakwepa hii ikiwa uko hapa. Watu wanaokula bila utaratibu wanakula kila muda, wanatafuna tu. Ndio unakuta mtu ukisafiri kwenye basi anatafuna kuanzia Singida, anafika anatafuna tu mpaka Dar es Salaam. Yeye mdomo haupulii, hata wapanya unapulia. Ni hivi tu. Shingapi hiyo? Wakikuta pale nani sambusa bei gani? Kama paka anakunywa maziwa. Tumbo lako sio kinu cha kusaga na kukoboa. Na vijana wengi leo wa sekondari, wa primary, mpaka wa vyuo wameshindwa kabisa kujua muda wa kula na wa kutokula. They eat between meals. They eat anyhow at any time tea. Na hiyo yote ina clog the machinery. Na system ya tumbo ikishaathirika, let me tell you, ubongo umeathirika. Kwa hiyo unapoingia hii pea ya pili, maana yake ni kwa sababu ya kwanza imekwisha bomolewa. Sensuality, ukisha step upon sensuality, kinachofuata ni impurity. Ndio maana yake. Kwa hiyo hiyo ni step ya pili. Alafu ile pea ya tatu anayetaja ni ipi hiyo?
Si kwa ugomvi na wivu.
Ugomvi. Hapo ndipo analeta kinaitwa passion. Passion ndio unaona wakati fulani unaitumia, unaona watu wasema the passion of Jesus. Unajua ni maneno ya Kiingereza lakini yanapungua kabisa. Passion of Jesus Christ is not this kind of passion. Kwa sababu hii ni mwako, huu ni moto, ugomvi na wivu. Anachozungumza hapa sasa, mwili umefunguliwa, ubinafsi sasa unaongea. Maana yake you cannot control yourself when the brain is dethroned. The reason when it is dethroned, yani hapa reasoning ile tuliyoiangalia ile jana, inapokuwa juzi, inapokuwa imepinduliwa, sasa wivu, sasa ugomvi inakuwa ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo anaanza na sensuality, anaingia impurity, alafu anakuja hiyo passion. Kwa hiyo mtu anaposema uwivu na wivu, anasema wewe ni mgomvi, sema ni mtukanaji, huyu sijui nini. Ingawa ile neno la Kiyunani alilotumia lina mambo mengi sana kwa wingi mno. Kwa hiyo unaona anataja in pair. Hayo yote sasa ndio yanakuja yanatokea stage after stage. When we surrender to this kind of lust, yote hiyo ni lust, appetite. Zote hizo ni kuruhusu appetite, selfishness. Ikishairuhusu maishani mwangu, then ninaelekea kwenye kucollapse spiritually. That's a spiritual bankruptcy. Itatokea, wala hamna kitu chochote. Na unajua siku zote anguko alitokei abruptly. Hapana. Yaani hatuingii kwenye stage ghafla. Ni gradual. Taratibu, hatua kwa hatua mpaka ibilisi ana fix hiyo tabia. Na inakuwa tena pambano kwa sababu tayari tumekwisha kutekwa. Ndio maana anataka tujue. Namba 3, a call to Christ likeness. Hii ndio tuliiangalia jana kwenye mstari wa 14. Wito wa kufanana na Kristo. Mvaeni Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo ameanza a call to view the time. Akaja ya pili, a call to do what? To do what?
To activity.
To activity. Ambayo analeta make a change of your life.
Analeta hiyo taswira ya vazi, to put off the garments or the works of the world. Kwa hiyo ya tatu, a call to Christ likeness, wito wa kufanana na Kristo. Na hii tuliona ya kwamba haipatikani mpaka utendaji wa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu atakayetusaidia tunaposhirikiana naye. Na hapa ndipo tuliona tunashiriki na yeye, tunashirikiana naye katika process yote ya kuvua na kuvaa ni Roho Mtakatifu. Ili tumvae Yesu Kristo tunahitaji hivyo maishani mwetu mote. Hebu soma Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Hii yote inayofanyika hapa, hizi process zote hizi, call to view time, call to activity, a call to Christ likeness, ambayo ndio ya tatu tuko nayo hapa anaizungumza. Galatia 3:4, sorry, Galatia 4 mstari wa 19. Hebu soma hapo.
Vitoto vyangu, ambao kwamba nawaonea utungu, tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Vitoto vyangu nawaonea utungu kabisa, Mpaka Kristo aumbike ndani. Yaani process ya sisi kuokolewa ni mpaka Kristo aumbike ndani. Hii ndio lugha unayozungumzia kuzaliwa. Na ametaja kuzaliwa kwa neno na kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu. Ukienda Timotheo 3 mstari wa 5 ni kuzaliwa katika Roho Mtakatifu. Ukienda Petro ya kwanza 1:23 tunazaliwa upya na Roho Mtakatifu na kwa neno, tumezaliwa kwa neno. Kwa hiyo kuzaliwa ndiko anatumia tu kwa mtasari hapa kwa Galatia, mpaka Kristo ameumbika. Yaani mpaka Yesu ameumbika ndani yako ndio unapata ile Christ likeness. Mpaka tufikie hapo. Na ili tufikie hapo ndo tuliyoangalia ile juzi, sanctification, ambayo ina involve now growing in spirituality. Yaani Mungu anapotupatia kuhesabia haki, ndipo anatushughulikia sasa tufanane na mwanae mpaka Yesu Kristo ameumbika ndani. Ndio anawaandikia Wagalatia, vitoto vyangu, mpaka Yesu Kristo aumbike. So the process ambayo inaendelea hapo ndio hii anayoitaja yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndio anayoitaja. Behold is coming, ndio maana ameanza na hizo neno. Kwa kuwa anakuja, ametoa wito wa kuview the time. Kwa kuwa Yesu anakuja, akatoa wito wa kufanya kazi, kuwajibika kwa ajili ya kuacha maisha ya zamani, maisha ya giza, maisha ya ibilisi, kuvua hilo vazi. Kisha sasa anasema ukilivua, lengo ni kwamba vazi la Kristo likae. Anachosema ni hivi, Yesu hawezi kuweka vazi lake juu ya vazi la ulimwengu. Hawezi kufanya hivyo. Unaposikia kwamba my sins are covered, your sins are covered, dhambi zetu zimekuwa covered, zimefunikwa. Anachosema hapo, anazungumzia justification. Justification, change of our position. Yani hiyo ni vertical. Lakini tunapokuwa ameshapatia hivyo, ndipo sasa anaendelea sasa kutoa hilo vazi tulitoe, kwa sababu hawezi neema yake ikae pamoja na uasi na uovu, kutokuamini, maisha ya nasa, hiki na kile. Halafu tunasema ni neema. Neema ipo. Paulo anasema what? What is that grace? Neema gani hiyo? Hebu nenda kwa Warumi. Warumi sura ya 6. Soma Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu soma usikie. Hakuna neema ambayo itanikumbatia mimi Semba huku nikiendelea na dhambi zangu, eti neema iko. Paulo alipokuwa anaeleza hii mpango wa wokovu, anawaeleza neema inachofanya ni nini. Hebu soma hapo.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Umesikia? Tuzidi katika nini? Tudumu katika dhambi kwa sababu neema iendelee kuwa nyingi? Anajibuje yeye?
Hasha.
Oh no, God forbid. Mungu azuie hilo. Maana kuna watu wanasema unajua ukiwa na dhambi nyingi sana ndio neema yake inaongezeka sana. Maana yake yani ukiwa na dhambi sana neema yake ni nyingi sana. We, hakuna neema inayoshikana na mtu aliyekumbatia dhambi. Haipo. Paulo anaandikia Warumi, maana ndiye aliyejadili the grace of God.
which forgives, which transforms, which empowers. Halafu anasema watu wanaweza wakasema, oh, kwa kuwa neema ya Mungu ipo, oh haleluya, neema ya Mungu yatosha. Hajui the same grace sanctifies. It does not end with justification. It goes on to sanctify, to cleanse, to purify, so that we become like Christ. Na ukifika hapo ndio unajua Mungu. Amsha akili zetu. Tuamshe. Tuseme nini basi? Tudumu kwenye dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Paulo anasema no. Hapana. Sikiza anajibuje hoja hiyo.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena dhambi?
Sisi tulioifia nini? We died to sin. Yani wakati unatoa ile demonstration ya kwenda majini na kufuka, unaeleza kilichoko ndani ya moyo. Ulichokuwa unasema kwa ulimwengu na ibilisi ni kwamba mimi katika mambo ya dhambi ni marehemu. Umewahi kuona marehemu anaenda kucheza mpira uwanjani? Hata ukidunda dunda tennis hapo kwenye jeneza lake. Ngo. Marehemu gani sisi ambao we are so active in sinning? Marehemu gani sisi? Halafu linasema ya kwamba unajua ni neema tu ya Mungu, Mungu anaokoa. Sisi tuliofia dhambi tunawezaje kucheza na dhambi? Ndio Paulo anahoji. Hakuna neema ya namna hiyo, kwa sababu neema ya Mungu kilichofanyika ni hivi: tulikufa kwa mambo ya dhambi. Hatuwezi kuwa katika dhambi kwa sababu sisi tayari dhambi ikileta vimulimuli vyake vikapiga rangi msasa vikafanya hiki na kile, haviambulii chochote, maana marehemu hajui chochote. Wakati mwingine ninaona watu wanashusha ile mwili wa marehemu kaburini, ikatokea bahati mbaya sisi ambao hatuna ile mitambo ya kufunga hapo, halafu una press tu inashusha yenyewe taratibu taratibu, ile ya kusema bwana simama kule, simama huku, mwingine huku, mwingine huku. Sasa bahati mbaya, kwa sababu wengi huwa sio wazoefu wazikaji, na sijakuita uwe mzoefu mzikaji wewe, lakini kwa hiyo ile balancing ya kujua huyu anaruhusu, huyu bado ameshikilia. Kwa hiyo anaporuhusu ile jeneza linalalia kule, na wakati fulani unashangaa kiki kiki linataka kujigonga huku, unasikia watu utafikiri eti anaumia. Nikajua kumbe watu hawajui hata msiba. Huyo ni mfu hajui chochote, lakini watu wanaumia kabisa. Jamani. Maiti inaumia. Huwa nakumbuka mpaka leo nikiwa nikiendesha huduma neno la kwa ajili ya faraja, na kulikuwa kuna jeneza hapo, lakini wamefungua hivi na nini. Jua lilikuwa linawaka, hawakuwa wameweka hiyo kitu, na mimi nilipiga hatua nikasogea. Kuna kitu fulani nilikuwa natoa illustration karibu kabisa na jeneza pale. Akatokea mtu kule ana mwamvuli, akakinga mionzi ya jua kwa ajili ya marehemu. Nikasema mimi nifikia anakuja kunikingia mimi. Lakini hata wewe fikiria tu, unadhani unaelewa hali ya wafu ikoje? Usijifadhili kama unajua. Ikatokea akafa na ni ndugu yako wa karibu. Usiku TANESCO wakakata umeme na uko peke yako kwenye ile nyumba na kuna jeneza na kuna mtu. Unafikiri wangapi watalala humo kwenye nyumba? Nasema usingizi hauji. Nini? Kulikuwa kuna maiti. Sasa hivi mtu alipokuwa hai mlikuwa mnachati, mnagongesheana. Leo ina maana mtu akifa ndo anakuwa giant. Kwa hiyo wakati fulani hii hali ya wafu tunaisema tu, lakini ukweli ikitokea unashangaa hakuna anayejua kwamba mfu hakuna chochote. Hakuna chochote anafanya. Sisi tulioifia dhambi twawezaje kuishi katika dhambi? Anachosema ni nini? Kama tunafanya dhambi, basi hatujawahi kufa katika dhambi. Tuko gizani. Na sisi kwa sababu turahisishe tunasema neema ya Mungu jamani ipo mdogo mdogo. Unajua ni kidogo kidogo. Mungu ana neema yake, atupi watu wake. Kwa hiyo tunatafuta vikauli vya kujifariji kuendelea kucheza na dhambi. Lakini Paulo ameandika akasema, make no provision for the garments of the world, the works of no, make no provision. Yani maana yake usitengeneze mazingira ya kufanya dhambi eti kuna neema. No.
Ameiandika hiyo kwa uzito sana kwa waraka wa Waebrania alipokuwa anasema wakati Esau anauza uzaliwa wa kwanza alikuwa anajua ataichukua tena, na Paulo anaandika anasema hakuipata ng'o, ingawa aliitafuta kwa machozi. Ndio maana alitumia neno kairos, opportunity time, the limited time, appointed time, the time we cannot dare to waste because you may not find it anymore. Na kwa sababu hiyo anasema seize the moment, hii ni fursa. Halafu nasema neema ya Mungu ipo, inaweza ikaenda kwa umilele. Sisi tuliofia dhambi wanatukasa, twawezaje kucheza katika dhambi? Nikiwa nasoma tunaimba kwaya. Tunaimba nini? Nimeshakuwa Mwadventista hapo tunaimba kwaya. Nilianza ya tatu. Kumbe sauti zinakuwa, baadaye ikakuwa nikahamia ya nne. Maana nilikuwa sifiki kwenye noti ya juu zaidi inashindikana. Ndio mwalimu akaniambia, bwana wewe hii sauti yako imeshakuwa nzito, hamia base. Dada mmoja akaniazima daftari langu la mathematics. Mwimbaji hakuwepo kwenye kipindi. Kesho yake aniletee daftari. Nikamwambia niletee daftari, nimelisahau bwenini. Kesho yake pia, kesho kutwa haleti. Alikuwa ni miongoni mwa wasichana walikuwa watano warembo, lakini walikuwa wana akili za darasani pia. Walikuwa wanajiita the Great Five, G5. Wasichana nao walikuwa na sura nzuri, lakini walikuwa na akili pia. Siku ya tatu hajaniletea. Night preparation tukiwa tunasoma, nikamwambia daftari langu kesho hakikisha uingie hapa bila kuleta daftari. Akanikazia macho. Akasema mbona umepaniki? Ah, sijapaniki. Mbona unaleta daftari langu? Akaniambia wewe nao usijifanye Mkorinto. Sasa Mkorinto, Wakorinto walikuwa sisi wana reverse. Mkorinto ni yule anayeacha uasherati, ndio anajulikana kama Mkorinto. Alafu wale ambao wanaendelea ndio wanakuwa vice versa. Ndio nikajua aha, kumbe una lako jambo. Nikamwambia sijifanyi, leta daftari langu, hayo mengine mimi sijakutuma. Akaniambia piga hapa, kama tutamaliza sijakupata. Sikupiga. Nilimwambia wewe endeleza na ajenda yako, usiku ukinipata ndio utasema. Sipigi, ila daftari langu kesho hakikisha unaleta. Kesho yake alileta kweli na alifanyia kazi. Ilipobaki miezi mitatu akaona hajanipata, akazusha Semba si mzima. Ibilisi ni wajabu sana, anaamua kukuchafua ili ujikakamue. Yakaenea. Semba sio mzima, sio mzima, sio mzima, sio mzima. Mbona sasa nina watoto? Ibilisi akitaka anakupatia kitu ambacho ni hasi ili uamue kujibu mapigo ili akupate. Ndio lengo tu, hakuna kitu kingine. Lakini wakati nimekuwa mchungaji mtaa wangu, first appointment kama mchungaji, nilimkuta yule dada ni mke wa mzee wa kanisa. Imagine. Sikumsemesha yale ya nyuma. Nini endelea na kazi ya Mungu na yeye aliendelea na kazi ya Mungu. Fikiria kwamba adhima yake ingetimia. Halafu leo mimi ni mchungaji na anajua historia. Yaani nimesimama hapo mbele ni mchungaji na anajua kila kitu, ana address kabisa. Yaani mimi nikisimama nimevaa hapa nguo, yeye anaona niko uchi kabisa. To be undressed.
Kwa hivyo hiki ndicho anachotaka tuweze kujua, tutakaaje katika dhambi? Romans, endelea. Soma hapo.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Sisi tuliobatizwa katika Yesu Kristo
tulibatizwa katika mauti yake?
ni katika kifo chake ndicho tulichofanya sisi.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
Aha. Kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, ili Kristo alivyotoka katika wafu,
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima.
ndiyo mbingu zinatazamia maisha yetu baada ya kumwamini Yesu na kuungana naye kwa kifo na ufufuo yawe ya matendo ya nuru. Ndio lengo. Ubatizo is a sign, is a symbol of transformation, something that has happened within me. I'm no longer under the control of my flesh, under the control of this enemy. My heart is belonging to Jesus Christ. Na kwa sababu hiyo hamjui, hatuwezi kuclaim grace, tunadai neema wakati matendo yetu ni kama hatujaamini. Inakuwaje hivyo? Endelea kusoma, anasemaje?
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Kadhalika kwa mfano wa kufufuka kwake, alafu kwamba
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja
ulisulubishwa pamoja naye,
ili mwili wa dhambi ubatilike,
ili mwili wa dhambi usiendelee kuwa na control kwa maisha yetu,
tusitumikie dhambi tena.
tukawa slaves of sin again, because we died to sin, we cannot be slaves to sin. Yaani mtu anaposema unajua ni neema tu ya Mungu, watu ni wadhaifu, kana kwamba Roho Mtakatifu hayuko anayetenda kazi na sisi, anachofanya hiki na kile, anasema tunakuwa slaves of sin wakati tunadai kuna neema. Lugha ya Biblia ni hii, tukiendekeza maisha hayo, sisi mbingu zinajua ni watumwa wa dhambi. Wakati sisi tunapongezana, neema ya Mungu tu itatusaidia, wakati mbingu zinasema tumekuwa watumwa wa dhambi. Ndio maana sanctification, Roho Mtakatifu yuko pekee atusaidie, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi. Anachosema tu ni hivi: toa vazi hilo, chukua, fanya maamuzi ya kufuata mapenzi ya Bwana, na Mungu kwa neema yake atatupatia, atawapatia uwezo na atatupatia uwezo wa kuishi maisha yanayompendeza yeye, na hicho ndicho anachofanya katika maisha yangu na maisha yako. Ndipo akasema mstari wa 8, nenda mstari wa 8.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
Kama tulikufa pamoja na Kristo,
twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
tutaishi pamoja naye. Mstari wa 9,
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
hafi tena, haimtawali tena.
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu.
Ndio maana ukiendelea hapa atakwambia basi dhambi haitatawala katika maisha yenu. Dhambi isitutawale, isitutawale, isitudhibiti, isituburuze, kwa sababu ya ambacho Yesu anafanya sasa. Hiyo ndio anayosema vaeni Kristo. A call to be Christ likeness, kufanana na Yesu. Ya mwisho, this is the call to be a soldier. Hii ndio yetu ya mwisho kwa leo. Rudi tena hiyo kitabu cha Romans. A call to be a soldier. Call to be a soldier. This is the call to conflict. Naomba usome tena mstari. Soma tena mstari wa 12. Soma, alafu baadaye tumalize kwa sala. Soma.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Basi na tuyavue matendo ya giza, Na kuzivaa silaha za nuru.
Hiyo neno silaha za nuru ndio neno linaitwa hoplon. Hoplon inamaanisha instruments na inamaanisha silaha, vifaa ama silaha kama silaha. Ndio maana katika silaha ni kama vifaa, neno hilo hilo hoplon. Hili neno anapolitumia ndio unaona alitumia kwa Waefeso kule, ametumia dirii, ametumia kofia, ametumia nini, hizo zote anataja kama silaha, lakini nini maana yake? Kwa nini anapokisema hivyo anasema vaeni silaha za nuru? Kwa nini anasema hivyo? Anamaanisha kama vazi. Silaha ni kama vazi, lakini inamaanisha nini? Sio vazi la vita, ameita vazi ama silaha za nuru. Anamaanisha nini basi? Yana maana watu wanapovaa silaha, hilo neno lenyewe hilo hoplon lina maana ya vifaa vya kazi. Kwa lugha nyingine, instruments of the day, the instruments of peaceful labor, the garment suitable for everyday work. Na hicho ndicho anachotaka wajue, covering themselves with this kind of garment ni garment ya kazi ya Mungu. Anachosema ni nini? Anaposema vaeni hilo silaha za nuru, maana yake chukueni nyenzo kwa ajili ya kutumika. Hoplon, the garments to serve Jesus Christ. Hii ndiyo ministry aliyowaita. We are living in a critical season. The daybreak is at hand. When the laborer should be found at work, akutwe kazini. The soldier engaged in conflict, the traveler starting his journey. Kwa hiyo anazungumza mambo makubwa matatu. La kwanza analosema nalo hapo kwako wewe na kwangu mimi, anatuita kuwa askari, tukutwe kazini. Mbili, anaposema as a soldier, umekuwa umeitwa kwenye conflict, ni pambano, conflicting yourself. Kuvua vazi is a conflict, is a battle. The garment, the weapon of the day. Tatu, traveling. Traveling towards and upward. At this time of famine, the world is starving in the land. God has appointed you, every one of us, at this time when nations are rising against nations, when there is chaos, kingdoms against kingdoms, tempests and whirlwinds, when the disease and maladies, the behavior of people are changing, the world is dying because of food. You are the one to carry the truth to the people, telling them Jesus is coming again. No one is need of dying. That kind of death is a needless death because you are entrusted with the word of God. Lift up your trumpet, tell the world, preach the truth, the said angel's message, preparing the humanity. As we see all those signs, as a soldier of the cross, wearing those hoplos, get ready for the battle against yourself. At the same time, get ready, you must be found at work, telling the people, Jesus is coming. Jesus is coming. We are to wait while working. We are to wait while conflicting our own selves, fighting the battle of faith. This is the call, the ultimate call that Jesus has entrusted to each one of us. Oh yes, you are a scholar. This is an advantage, but it can be a setback because you may depend upon your education and it becomes a disadvantage. God has not called us to depend upon our education, but to depend and rely totally on His grace, the changing grace, transforming grace, the grace that empowers us. This is the call, the ultimate call. Christian is about taking a risk. Sometimes you may be misunderstood. Misunderstood by your fellow TUCASA members.
Sometimes may be misinterpreted. You do something for the Lord and your fellows are misinterpreting you. Never retreat. This is the battle, is the conflict. Continue to go forward and you will prevail. The ultimate Christian call in this age of ours, this is the age of compromise, where the political issues expedient biblical transmission and conviction of human being. But upon you, you are bestowed a trust, a legacy that you cannot throw it away. This is the trust. The trust that you shouldn't throw it away. The church has embraced TUCASA. The church has embraced you as a TUCASA member. Don't fear men, fear God. In this age of ours, whatever you will be doing, it better be biblical. It better be life transforming. It better be mission driven. Let it be the motive behind whatever you are doing. It should be biblical based, Christ centered. Measure first. Is it biblical? Is it Christ centered? Whatever you are doing, measure with that. The word is the light. Shines to a path. Measure your thoughts. Criticize yourself closely when you view the word of God. It better be biblical. It better be life transmission of this truth. Transforming power. It better be mission driven. This is the age we are in. And we should stand for God himself. Don't fear people. Fear God. If you throw this trust away in any compromise of any sort, God will hold us accountable. If we trust this Christian ultimate call as a TUCASA member, God is going to hold us accountable. Let not be on the record against your name that during the time of your watch, you betrayed the trust. To be called a TUCASA is not a joke. Never betray this trust. Never. Angels are watching and God is watching. The church loves you and has created the place for you, but God loves you so much. That's why he has entrusted us with this trust. The Christian ultimate call is to tell the people the truth, is to live out the truth. It to go there that Christ through us, the people may be reconciled with Jesus Christ. Dare to stand, because God is preparing the people. A certain enemy of young people, God is raising that people. Dare to be part of this movement of these last days. And the Holy Spirit is with us. His eyes are watching to see us through. We are to be there when he comes. This is the challenge we face. You cannot allow this call to fail. It is a tremendous responsibility. The Lord trusts us. The church trusts us. We believe that he will take his name beyond the border of nationalities, beyond the border of tribalism, beyond the border of whatever. Go beyond the border. For this to happen, you must be transformed. This is the challenge you face. We know the Lord will help you. A lot is at stake. Are you willing to take the challenge? To carry his name to the higher ground? Lord, here I am, send me. Lord, here I am, send me. The Christian ultimate call is to be a soldier of the cross.
As we are waiting, let's preach the word, live the word, share the truth with our fellow human beings. We cannot be able to do that if we live or we work the works of the night. We cannot. We cannot. We'll be working against the cross. May God help us and bless us all. If you are ready to accept the challenge, this challenge, the trust given to you, and you don't want to see this challenge going away, you are not going to betray this challenge, this trust. Can you stand up with me? Pastor Dizombe atashika hilo box la maombi, naomba yaje hapa when we climax this. Tunaenda kuomba kwa ajili ya yale ambayo umezungumza na Mungu. Usisahau the trust we need to carry to the dying world. Tunahitaji kusimama badala ya kuleta philosophers na ideas za wanadamu, tusimame na ukweli, the Bible and the Bible alone. Sola Scriptura, Sola Gratia. Pastor Dizombe, njoo hapa. Mmesimama kwa sababu mko willing ku accept hii challenge ya kuwa watendakazi pamoja na Mungu. The ultimate Christian call ina involve yote hayo, lakini ya juu ni kufanya kazi ya Mungu. As we work, God is working in us both to will and do his pleasure. Pastor Mwakasweswe, please. Pastor, karibu. Kuna box jingine hapa. Yako matatu. Pastor Kinyashi. Tunapokwenda kuomba, yawezekana wako wale ambao Mungu amenena nao watahitaji wafanye kazi ya injili kwa namna yoyote tu, wakiwa na taaluma, lakini wao wanahitaji wafanye kazi ya injili, gospel workers, and that's so. Wanahitaji kuwa watumishi wa Mungu pekee. Hii haimaanishi ya kwamba madaktari, haimaanishi mainjinia, haimaanishi nani sio watumishi wa Mungu. Watatumika kwa fani zao popote waliko, kwa kile ambacho Mungu amewapa ukweli ndani yao. Lakini huu wito ni kwa wale ambao wanaona moyoni mwao wana wito wa kuwa watendakazi wa injili maishani mwao mote. Kama wapo hao, watembee pia waje hapa. Ikiwa unaona maishani mwako Yesu ameweka mzigo huo wa kufanya kazi ya injili tu na sio kitu kingine, tembea pia uje hapa. Atatumia taaluma yako, lakini unajitoa kwa ajili ya injili pekee. Naamini mnaelewa mnachokifanya. Kwa ajili ya injili pekee, yaani mtatumika kwa ajili ya injili pekee na sio kitu kingine. Wakati huo Mungu atatumia madaktari hao, atatumia mainjinia hao, atatumia walimu hao. Ndio maana mmesimama wote, kwa maana atawatumieni kila mtu kwa fani zenu. Hao wanaokuja hapa ni wale ambao wameamua kwamba watasimama kwa ajili ya injili, to sacrifice their life, to go contrary to the wind of this world for the Lord until he comes. Mungu atawatumia kwa kusimama kwenye kizazi hiki kufundisha ukweli pekee na kwa ajili ya kuandaa ulimwengu kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Ya mwisho, wako watu wa Mungu ambao walijitoa jana na wako wengine waliotoa lakini hawakusimama, hawakuja hapa mbele. Wakati hao wanakuja, hao waliojitoa jana, jiunge nao ikiwa unahitaji na wewe kubatizwa siku ile. Tuungane kwa kifo na ufufuo wa Yesu, kuifia dhambi, to transfer the commitment. Wakati wale wanakuja, naamini wapo, lakini hebu tafadhali niombe wale wakurugenzi walioko hapa, chaplain walioko hapa, watawapokeeni kwa kuwashika mikono. Njoeni tu kabisa hapa kwenye jukwaa, simameni hapa nilipo, kwa wale wanaotoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Wakurugenzi, chaplain wetu watawashikeni mikono wakati mnapanda kwenye jukwaa hapa, lakini msisahau Yesu aliyewaita na sio mchungaji Semba, atawashikeni mikono mnapofanya hivyo.
Tembeeni hapa tunapokwenda kuomba. Maombi yetu yatakava sisi wote. Mungu atutumie kwa fani zetu zote katika wito huu mkuu kuliko wote. I will go. Hii ndio iliyoko hapa. While waiting for the coming of Jesus Christ, we are assigned, we are entrusted the sacred duty to share the truth with our fellow human beings. Wapo, tembea uje hapa tu, shika mkono alafu njoo tu kwenye jukwaa kabisa. Njoo tu kwenye jukwaa kabisa hapa. Tembeeni. Bwana akubariki. Wako hapa, tembea, tembea tu kama walikuwepo jana waliojitoa, lakini pia njoo hata leo. Ndio maana ninatoa wito huu, njoo, take a courage. Na wewe ambaye ulikuwa hujajitoa au umeshajitoa moyoni mwako, lakini Yesu anakuita kwa sababu you need to be courageous enough to ashame the devil as you allow the Holy Spirit to sanctify you. The rest of your days and your life is taken care of Jesus Christ. Wakati mwingine Ibilisi anasema, what will you do next? Hiyo ni kazi ya Yesu. Your only part to be played is to make a decision to say, here I am, take me. Tembea tu uje hapa kwa ajili ya wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo. Tembea tu, tembea, tembea tu uje hapa mbele, tembea, tembea uje hapa. Fanya hivyo mchana huu wa leo. Yesu anakuja na he must find us ready. He has to sanctify us. Tembea, tembea tu haraka. Tembea uje. Njoo tu kwenye jukwaa. Tembea. Tunaomba. Tuombe. Asante Mungu wetu kutupatia wito wa juu wa heshima. Tuna shauku ya kuja kwako mara ya pili, lakini hiyo shauku haitakuwa shauku iliyo safi ikiwa wenzetu bado wako gizani. Tutafurahije ikiwa wenzetu wako gizani na hatukuchukua nafasi kuwaambia? Ndio maana umenena nasi kuvaa silaha za nuru. Unatuita kwenye pambano kuwaeleza wenzetu Yesu yuaja. Asante kwa kutuwezesha kuitikia. Tumesimama. Tusaidie sauti hiyo isikome, tusifanye kwa uvivu wala ulegevu. Kufanya hivyo kuna roho itakufa na haikuwahi kusikia. Umetutuma tuseme ukweli huu, lakini kazi ya kuwabadilisha ni ya kwako. Kuitikia ni sehemu yao, lakini kuwapelekea ukweli ni ya kwetu. Umetuamini, umetushirikisha kwa kazi hii kubwa takatifu, na hii kufanya hii kazi ndio kuharakisha kuja kwako mara ya pili. Huu ndio upendo ulionao, uliupenda ulimwengu. Tusaidie kuwa na upendo huu, tuwapende ulimwengu, si kwa uovu, lakini kwa kuruhusu kupitia kwetu waone wewe Yesu ulichowatendea. Tusaidie kuvua mavazi, maana ndio upendo hasa tunapoishi maisha matakatifu. Tusaidie Mungu wetu. Tumejitoa baadhi yetu kwa watendakazi wa Injili. Wamefanya hivyo kwa sababu wewe ndio uliowaita. Hawajakuchagua wewe, bali wewe ndio umewachagua. Na wewe pekee ndiye utakayewatumia. Hakuna anayeweza kueleza watakavyoendelea na watakavyofanikisha hii kazi yako, lakini wewe unajua ramani zote. Umetufundisha kukutegemea wewe na sio wanadamu. Wasaidie wewe uliyeanzisha huo mchakato, utaukamilisha hata kuja kwako mara ya pili. Wapatie ujasiri utokao kwa Roho Mtakatifu.
Wafanye kuwa vyombo vyako viteule, watu watakaosimama kukabili upepo wa mbisho, wakiinua juu Kalvari na maadili yako. Wako waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, wanaungana nawe katika kifo chako na ufufuo, wanaifia dhambi. Hata kama wajaenda kwenye maji, watakase kwa Roho Mtakatifu, waishi pamoja nawe katika upya wa uzima. Ninaomba kwa ajili ya maboksi haya matatu. Wako wanaohitaji kushinda dhambi, wameandika hapa, wametaja wao wenyewe, na sisi hatuhitaji kujua kwa sababu wewe ndio unayesoma mioyo yao. Unajua dhamiri yao ya ndani kabisa ya kushinda dhambi na mazoea mabaya. Wako walioandika hapo wanahitaji kufanya mahusiano yaliyoharibika, huenda na wazazi wao, huenda na watoto wao, huenda na yeyote, ama majirani, ama wanafunzi wenzao. Wanataka ujasiri wapatanishwe nawe. Wako walioandika hapo wanahitaji rehema zako Mungu wetu kwa ajili ya afya zao. Ni rehema, watendee kwa rehema zako. Kwa aina yoyote ya magonjwa utakayoona ukiwafanyia hivyo, jina lako litatukuzwa. Kamilisha ujasiri wao kwa kukuamini, maana umeahidi siku ambako kila kinyonge kitakapotoweka. Wako walioandika hapa wana changamoto za kiuchumi, wasaidie. Wanafanya kazi kwa siku 6, tena kwa bidii, kwa uadilifu, lakini hawajaona wakitokea katika mahitaji yao. Wanahitaji mafunuo na maarifa zaidi. Wasaidie Mungu wa mbinguni ili waweze kujitegemea. Wafanye kazi kwa mikono, na uliahidi kubariki kazi za mikono yao. Yako mengi wameandika katika maeneo mbalimbali, wewe unayajua, na wengine hawakupata nafasi ya kuandika, lakini mioyoni mwao umeyaona. Uturehemu sisi watumishi wako wachungaji. Asante kwa kutuamini, ututumie katika wakati huu wa mwisho. Tusaidie katika kufanya kazi hii, tukahubiri wengine tukaja kukataliwa. Tupige vita vizuri vya imani. Injili hii uliyotupatia inapowatakasa wengine, tutakase na sisi kila siku. Tupatie furaha kubwa ya kutumika kwa kuwaona wale uliotutuma kwao wakiokolewa. Hatuna furaha kubwa ambayo utatupatia Mungu wetu katika taabu yote utakaotutuma, ikiwa hatutaona wanatukasa wakiokolewa. Tunatamani kuingia pamoja nao katika uzima wa milele. Wanatuombea na sisi tunawaombea. Mungu wetu, tujalie kukutana nao siku ile katika makazi ya amani. Asante kwa mikutano hii. Chochea juhudi yetu ya kuwa watakatifu na kukutumikia kwa ahadi ya kuja kwako mara ya pili. Neema yako Yesu iwe nasi. Amani ya kweli itokanayo na utakaso ikadumu kuwa nasi. Asante kwa uwepo wa Baba yetu ambaye ameamua kuitwa Baba yetu. Roho Mtakatifu, tusafishie kufanya hayo yote ili mapenzi yako yakafanye yawe mapenzi yetu. Tupatie amani hii na mapumziko ya kweli katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana atubariki.